Ladies and gentlemen, mbele yangu hapa pembeni yangu yuko mwamba anafahamika kama kuitwa Jagawu kutoka Comedy Series. Yuko pia na t-shirt ambayo imevaa imeandikwa kule, imeandikwa Inki Media.
Inki
Upande wa kushoto ni Dodoma TV. Katikati bango kubwa kabisa linasomeka ndege ya mama, na ikiwa na vijana kadhaa ambao wamekaa pale mbele kunakshi katika uwapo mpango, au sio?
Yep.
Kwa ndege ya mama ambayo ime tarehe 29 Julai saa 1 mpaka muda wa saa 5, 10,000 kiingilio, VIP 20,000, New Dodoma Hoteli. Nzisome kila kitu. Kwa hili ni tangazo ambalo jamaa yetu amelivaa hapa.
Sema.
Kwa hiyo ni t-shirt ambayo kaipata bure kabisa. Ya kwanza tunaanzia hapa. Though na
Ukiwa na hela bwana, watu wanaweka mabango barabarani. Ila ukiwa huna hela wewe ndo unageuka kwa bango.
kwa hiyo hapo ndo umegeuka.
Kwa hapo ulikuwa unanisoma mimi bango, si ndio?
Ila ukiwa na hela bango lako naliweka barabarani.
Wanaweka barabarani.
Ila sasa hivi wewe ukiwa hauna hela wewe ndo unageuka kuwa bango.
Mimi ndo nimekuwa bango sasa.
Haya bwana, msemaji yuko wapi? Msemaji njoo. Huyu ni msemaji, ladies and gentlemen, wa toa naye koti. Yaani mtu yeyote mwenye t-shirt hapa ni kwamba atatoa koti lake. Au sio?
Tatizo wewe kijana kazeeka kabla ya muda. Anavaa makoti ya wazee na umri ni mdogo.
Dodoma hali ya hewa haieleweki. Na muda mchana jua kali unavaa sweta, jioni baridi unavaa sweta. Kwa hiyo nitakuwa makini kidogo na Dodoma.
Na kweli baridi linapuliza,
Kwani masweta yenu mnaweka kamba kwa sababu yanakuwa magumu sana kwenye engo ya kutoka ba.
lazima uzingatie kodi.
Na
Kwani ukiwa mwandishi wa habari lazima uwe mbea mbea?
Na Dodoma kuna baridi kweli. Juzi nilipita saa 9 usiku, nilikuta Nyerere Square pale.
yeah.
Sanamu na Nyerere umelipeleka dubeti.
Au mwingine anatetemeka nywele anapiga.
Msiniponze mimi. Yeah. Msiniponze hapa. Yeah. Na mkabidhi mic. Alafu unaweza ukaenda kukaa. Basi kakae, tukusaidie. Na basi brother, tukusaidie ukae kidogo.
Mwambie vizuri anaweza akalia.
Nzegele. Zuena sijui Zubeda anamtesa.
Naomba nisimame kwa hapa.
Haya. Kaa karibu na ndugu yako. Ndege ya mama ndio jina ambalo limebeba katika comedy au katika usiku wa tarehe 29. Sijajua nyie mlikuwa mmekaa mkawaza kwamba ni nini hasa mnataka kubeba ama ujumbe gani mlikuwa mmeubeba kwenye hiyo ndege ya mama.
Actually Comedy Series tuko pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana kwamba tunaiunga mkono kwa chochote ambacho wanakifanya kwa upande wetu ama kwa jamii ambacho kinaonekana kizuri. Last month kuna ndege ilikuja ni ya mama ya Tanzania kama sijakosea. So tukaona kusapoti mpango kazi wa serikali, lakini pia kusapoti kile ambacho kinafanyika kwa serikali kwetu sisi pia sio jambo baya. That's why tukaja na ndege ya mama. Kwa hiyo hata ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, nahisi iko ndege ya mizigo. Kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi naona inafanya kazi, baadhi ya mizigo inasafirishwa kwenda nchi za jirani na nini na kadhalika. Manake inaonyesha kabisa ni jinsi gani serikali yetu inatambua umuhimu wa kuwa na ndege zetu wenyewe binafsi, lakini pia inatambua kuwa na sijui vitu gani. Naogopa sasa niongea sana nikajikuta nimedanganya. Lakini issue kubwa ya ndege ya mama ni kusapoti kile ambacho serikali inafanya, lakini ambacho tunaona kwetu sisi kama Comedy Series kina mtazamo chanya. That's why tukaja na ndege ya mama.
Yeah. Kwa maana hiyo ni kwamba nyie, kwa maneno mafupi, mnaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais.
Dr. Samia Suluhu Hassan.
Yeah.
Yeah.
Azia. Ndicho ambacho mlikuwa mnakifanya hivi. So kwenye haya yote imekuwa na utofauti gani hususan? Yaani kwamba ndio tumekuja na jina ambalo lina support jitihada za kimaendeleo nchini, lakini pia kuna watu target ambao mlikuwa mnawataka waweze kufika kwenye show yenu, ndio maana mkaamua kuweka hivyo.
Of course, kwa sababu kila show tunayoandaa kuna watu ambao tunakuwa tumewatarget. Yaani mfano kuna usicheke dhambi kwa Mungu. Utakuja kuulizwa siku ya mwisho ulicheka nini? Kila show ambayo tunakuwa tunaandaa huwa tuna watu ambao tunawatarget. So ndege ya mama kuna baadhi ya viongozi ambao kama walikuwa wanahisi tumewaacha. Yaani wengi walikuwa wanahisi tukifanya show ni show ya watu vijana. So na show mbili zilizopita tukaona kuna mwitikio wa viongozi, baadhi ya viongozi ambao wanakuja kwenye show zetu, lakini pia kuna wengine hawaji lakini wana support kwa namna moja ama nyingine. Tukaona tukija na ndege ya mama, kwa kuna uwezekano pia tukawapata kwa urahisi zaidi, kwa sababu tumesupport kitu cha serikali, I mean tumesupport kitu ambacho wao pia wanakisupport.
Okay, yeah. Ali umekisupport kitu ambacho
Wao pia wanakisupport. Kwa hiyo ni rahisi kuja. Yaani hata kama atakuwa kabano kiasi gani, lakini kuna namna fulani anaweza akatuma mwakilishi kwa naye akafika pia.
Yeah.
Nakubali. Je, huyu ni msemaji wa Comedy Series ndio anatufungua kodi hiyo ya kuhusiana na ndege jamani. Hongereni bwana, nimeona bangoni.
Si ndo kasema ukiwa na hela unawekwa bango.
Kwa hiyo
Kwenye bango, ukiwa hauna hela wewe unakuwa bango. Ukipita hauna mshikaji yule. Kavaa jezi.
yeah.
Kama yeye mshabiki wa Arsenal amevaa jezi ya Man U. Haelewi.
Yeah bwana. So bango la wajenzi wale mmejaa tele. Leo hongereni sana.
Yeah, of course tunashukuru uongozi wa Dodoma FM na Dodoma Media kiujumla wamefanya kitu kizuri. That's why tukasema na sisi pia tuvae brand zao, watu waelewe nini ambacho tunamaanisha, lakini pia kutoa kama shukrani kwa Dodoma Media Group kwa sababu walichokifanya ni kikubwa. Yaani tumepigwa kama na surprise. Yaani unajua kuna kile kitu umekatiza pa, alafu unajiona kwenye bango alafu uelewi. Kuna watu wanazimia. Kwa hiyo tunawashukuru sana Dodoma FM na Dodoma Media kiujumla. Mmefanya kitu kizuri na Mungu awabariki sana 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 leo, kesho na kesho kutwa.
Amina.
Yeah.
Yo, president kaenda kukimbia leo. Alafu kaenda kukimbia alafu sasa akachoka hapa amekuja na koa koa tu koa koa vikohozi ni vingi.
Kila kitu na umri. Kama
Shughuli imekata. Kwamba namba zimekimbia hapa sasa.
bro, ngoja. Kama una miaka 10 sema ni 10.
10.
Kama una miaka 50 sema 50.
Yeah.
Jeshini ukisema na miaka 20 unapewa mzigo wa miaka 20. Sasa una miaka 40. Obama alituambia mimi ni mchungaji, nafanya mazoezi sana kwa ajili ya kupata pumzi ya kuhubiri.
Ya kuhubiri.
Tukampa kilomita 10. Boda boda ambulance.
Sasa hivi ni koho. Hebu mpe ma.
Yaani kila akipita anachukua matunda, ndizi. Sasa tamuuliza mtumishi una dustbin tumboni.
Sasa hapo si ndo najichosha. Hebu mpe tuhuma hizi ndugu mtumishi ni zako.
Ama madogo wa mti mkavu hapo. Unakaje mti mkavu? Mitaa iko mingi. Cha kwanza hapa wakati anakuja Jaco alisema amezeeka kabla ya umri, afu tena ananitupia mimi. Mimi ni kijana mbichi, nakaa mjini.
Wapi?
Ona yeye aliposimama kaka amekata sio setaboti zika.
Mjini Ndachi.
Siku zote watu wenye hela wanakaa pembezoni mwa mji kidogo kwa sababu ya usalama pamoja na upepo na utulivu.
Yeah, iko wazi.
Kwenye vumbi.
Ya jini.
Nimeamua kujitenga, sitaki kelele.
Ale vumbi vizuri.
Mimi nakuunga mkono kwenye hilo.
Bwana hivyo kidogo.
Yeah. Nilikuwa bai huko juzi kati hapo kuangalia kiwanja kimoja, kuchukua kiwanja.
Sawa.
Kwa hiyo alikuwa anauza kiwanja, alikuwa anatetemeka akijua mimi ni tajiri. Akasema unajua huu mtaa waliochukua viwanja ni watu ambao wana hela.
Wana hela.
Nikamwangalia nikasema,
Angejua.
mzee nipunguzie, achana hizo habari. Au sio? Noma sana. Kama president tunafahamu sasa hivi zimekuja, nyie mmetengeneza njia ya comedy kanda ya kati. Nisiseme tu Dodoma, niseme kanda ya kati.
Ndio.
Then mmefanya. Sasa hivi kuna watu wengine wanakuja kila siku. Yaani comedy zote zinaishambulia Dodoma sasa hivi. Unajisikiaje katika haya mapito ambayo raia wengine pia wanakuja wanajaribu kufanya kile ambacho nyie mmeshaanza kukifanya au mlikuwa mmeshaanza kukifanya?
Sio mapito, sisi kwetu tuna ufahari sababu sisi ndo baba, sisi ndo king. Yaani ukizungumzia Dodoma, sawa, kwenye upande wa stand up comedy lazima itajwe comedy series. Unaelewa? Kwa hiyo watu wanapokuja wanatuongezea ile motisha tufanye zaidi ya pale tulipokuwa tunafanya. Kwa hiyo sisi tunafurahi, tunajivunia kwamba hata mtu akienda akirudi bado atataja sisi tu. Umeelewa? Kwa hiyo ni kitu kizuri, waje, sijui umeelewa, waongezeke zaidi ya hapa. Kitu ambacho kinatakiwa, sawa, ni ushindani. Hakuna kitu kizuri kama ushindani kwenye biashara.
Iko wazi.
Umeelewa? Kwa hiyo wanapokuwa wengi, na sisi wanatufungua akili. Tuje na vitu vya kibunifu zaidi yani. Umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu yaani unajua ukishakuwa mkubwa ni mkubwa tu. Watu wanakuangalia kila siku, kila wakati. Kwa hiyo kama tutakuwa tunaangaliwa kila siku, kila wakati, kila muda, kwa hiyo tutakuwa tufanye vitu vya kibunifu kuonyesha ule ukubwa wetu kwamba sisi ni waanzilishi wa stand up comedy hapa Dodoma au wanasema kanda ya kati yote hii. Yeah.
Moja kati ya watu ambao wana heshima kubwa sana kwenye comedy kwa Tanzania hapa, hususan stand up comedy, ni MC Pilipili. Hivi karibuni nimeona naye pia amerudi kwa Dodoma, though anakuwa na tamasha lake la kila mwaka huwa analifanya. Vipi kwa nyie ambao sasa hivi tayari nyie mmewekeza mizizi yenu Dodoma kabisa, anavyorudi hivi ni kuna nyanja yoyote ama kuna ushirikiano ambao mnaupokea kwake, ama mmekuwa mkishirikiana na huyu mtu ambaye ametengeneza stand up comedy kwa muda mrefu?
Tusipambe sababu tuko kwenye kioo, tuongee tu uasilia kwamba uasilia wanaita ama nini, labda nimekosea.
Uhalisia
Uhalisia. Kiswahili ni kigumu ndio maana watu wanasoma. Nimeshazoea lugha hizi za. Kwa hiyo
za kiroho.
niseme tu ukweli kwamba before hatujawahi kuwa na huo ushirikiano mwanzoni, sijui wenzangu, lakini mimi kama rais sijawahi kupata ushirikiano wa huyo mtu ambaye umemtaja. Kwa hiyo ni alikuwa anasikia tu kuna comedy series wanafanya, lakini hatujawahi kupata ushirikiano kwa namna moja ama nyingine, unaelewa? Kwa hiyo yeye atafanya kivyake na sisi tutafanya kivyetu.
Na ile tamasha lake alilofanya hapa juzi kati hapa ni kwamba hamkupata mwaliko.
Kwa mimi sikupata mwaliko.
Ila kuna baadhi ya vijana wako kama walionekana kwa.
Sasa hao ni wao nchi ya comedy series. Siwezi kumzuia mtu kwenda.
Okay. So nje wanaweza wakapiga vimeo kama hivyo. Unahisi kuna umuhimu wa kushirikiana na mtu kama huyo ambaye ana jina kubwa, yeah, kalitengeneza kwa muda mrefu, kaipamba Dodoma kwa muda mrefu?
Mimi nadhani kila kitu kina wakati, labda naweza kusema hivyo.
Okay.
Wakati wake ulikuwepo, sasa hivi tuna na sisi vijana ambao tuko chini tunakuja.
Yeah, mmejipata. Yeah. Hapo nimeelewa. Yaani in short ambacho anakizungumza hapa Obama kama president wa comedy series ni hivi. Yaani heshima ambao walikuwa wanaitoa kwa Pilipili na wanaendelea kuitoa kwa Pilipili, wameshangazwa na Pilipili kurudi hapa Dodoma kuendeleza harakati zake, lakini hajawashirikisha kama comedy series. La rahisi ni la rahisi.
Mbona kama unaruka kiunzi?
Au mimi inakuwa kama vile
Mi lengo langu nimsaidie. Sidhani kama president alikuwa na maana mbaya.
na mimi nimemuelewa.
Wote tunafanya comedy, sawa. Comedy ni biashara, sawa.
Yeah.
Kuna mtu anaweza akaona kabisa kwamba labda let's say inawezekana labda yeye aliona comedy series brand imeshakuwa kubwa kuwalipa sita we. Kwa sababu obviously yeye nani Pilipili anafanya usigune, nishaambia ni dhambi kwa Mungu hiyo. Yeye anafanya comedy way back toka sisi hatujaanza, sawa. Na inawezekana pia wengine ni role model wake. Yaani anaweza kuwa role model wetu inawezekana. Lakini issue ambayo amezungumzia Obama, yani yeye kutokujoin na sisi au sisi kutokujoin na yeye haimaanishi kwamba anajisikia au anafanyaje, no. Yaani yeye anafanya comedy kama biashara na sisi tunafanya comedy kama biashara. Hizi ni biashara mbili ambazo ziko sehemu moja. Kwa hiyo kuna uwezekano labda kaona brand imeshakuwa kubwa, kutulipa inaweza ikawa changamoto. Sawa? Lakini pia kuna uwezekano tu amekuja kuvumbua vipaji vingine. Kwa sababu tunaona hata wanaopanda stage sio timu yetu. Lakini ukizungumzia Central Zone kwenye upande wa comedy ni comedy series pekee. Kwa kuna uwezekano labda anakuja kufanya event za design hiyo ili kuja kutafuta vipaji vingine ajaribu kuvinua. Yeah.
Tukikuwa kwenye mamlaka huyu tungemfukuza kazi kwa sababu huwezi ukamsaisha presidenti. No, natania, lakini yo tuna respect kitu ambacho Pilipili anakifanya na yeah, wewe umejazilizia vizuri sana.
Yako nataka ajazie. Mimi nimejazia.
Nilikuwa naipima tu akili yako inaweza ika yeah.
Hana akili yoyote.
Yo, shalo sana kwa Pilipili. Tunaheshimu kile ambacho anakifanya kwa miaka yote, lakini pia lazima tutambuane ambao tupo kwenye safari moja ya kitu kimoja tunachokifanya. No matter what. Sio. Ile tutambuane, na kwenye kutambuana ndo kuna ushirikiano, kwenye ushirikiano kuna mafanikio makubwa sana, kwa sababu hata mimi mwenyewe siwezi nikatangaza miaka yote, au sio? Hivyo siku atakuja vitatokea vipaji vingine, inabidi nitambue kama kipaji cha mwanangu hapa, shika mic ondoka, mimi niwe ni yeah, Wanaita nani? Oh yeah, umeongea kizungu mwanangu. Kwa hivyo sema shout out kwenu kwa sababu wakati wengine wanafanya comedy wanajisifia wamejaza, nyie mlishajaza way back na kumbi ni zile zile.
Alafu sasa sisi ndo makontao.
Uko?
Kontao, unajua ni kontao ni nani? Yaani mkongwe.
Ah, okay.
Yaani sisi hakuna venue ambayo Dodoma hawatujui. Yaani wao wenyewe wanaomba tukafanyie event kwenye ukumbi zao kwa sababu balaa wanalijua.
Yeah.
Ngea mbona nikimbizia maiki? Nimegundua ukiwa na mwanya unakuwa na matatizo. Mwanya wa juu sio mzuri. Tuchagueni vitu vya kuchagua kwenye haya maisha. Una mwanya una hela. Dogo. Ndio maana bai wakajua labda ndio maana anamea Jago kumbe huo hilo ni pengo mdogo.
Korongo tena. Kanisaulisha mpaka swali langu la msingi nitaka kukuuliza. I say, yeah, okay. Walikuja Cheka Tu, mnashirikiana nao sana, mnaenda kwenye show zao, wanakuja kwenye show zenu.
Ndio. Ndio, ndio.
Juzi platform nyingine ya watu baki walikuwepo hapa mjini, hamjashirikiana nao na hawajashirikiana na nyie.
Ndio.
Ni sababu ni kwamba nyie mnashirikiana na Cheka Tu ambao ni wapinzani wao kule wanakotoka, ama nini ambacho mmekiona as a president?
Hakuna na tilo lake.
Hilo lake sasa.
Yeah.
Sio kwamba watambui kwamba kuna kitu kinaitwa comedy series, wanatambua, lakini labda hatukuweza tukupata huo mwaliko kutokana labda na mambo yao, sababu huwezi kumpandisha Jagwa pale labda bure free, ama huwezi kumpandisha MC Kaperenyo free, sawa? Sometime labda ufinyu wa budget ama nini, sita kuzungumzia hayo, lakini hatukupata tu mwaliko. Sio kwamba hawajui, wanatambua.
Ila mngepata mngeshiriki vizuri.
Na tunazungumza nao vizuri tu, sababu hata Kipotoshi leo tuko naye, ni watu ambao tunawasiliana vizuri, hakuna mambo hayo ya huku na huku, sababu sisi comedy series hatufungamani na upande wote.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Kwa upande wa huko sisi hatufungamani na upande wote.
Mm-hmm. Yeah.
Kazi yote inapotokea sisi tunafanya.
Ila atakayejitokeza hapa katikati hapa kwa hapa Central Zone ni kwamba hamfungamani naye ndio, ila ni kwamba mtakanyagana naye.
Kwa hapa sasa ni kama sijui nikwambieje. Yaani unajua iko hivi, sawa? Kwa hapa ni kama sasa na nini? Yaani tonge la ugali ni moja, sawa? Tonge la ugali ni
Ni moja.
Sasa wote kila mmoja anataka ale kwenye hilo tonge. Hapo ni ngumi.
Yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo wanasemaga vita ya nini? Ya kiuchumi. Hatuchukiani, lakini ni kazi. Kila mmoja anavutia kwenye tumbo lake.
Yeah. Yeah. Mwendelezo wanaita nini wa kizungu? Yeah. Moja kati ya kitu ambacho nimependa sana kwako ni kufanya jambo lako kila siku linaonekana la uchungaji. Tulikuwa na MC Kaperenyo alileta ugogo, akaleta ugogo mtata, au sio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Akalagaiwa sijui na nani, sijui ni mapenzi, then hatumuoni kwenye ile kasi ya ugogo utata.
Ndio. Ndio.
Akatuletea kitu kingine hapa katikati nimekisa cha kumpigia mama. Moja kati ya kitu bora zaidi kufanyika ni kile ubunifu mkubwa sana kimelala yo.
Ndio.
Akatuletea Uyesu, au sio?
Ndio.
Nayo ni kwamba ndio yuko nao sasa hivi, lakini pia haufanyi vile ambavyo tunaona kasi ya ulimwengu na kwenda. Atakuja kujibia hilo Kaperenyo, lakini kwako imekuwa tofauti na kuona pia kwenye clip ukifanya na Jagwa. Jagwa pia umekuwa umetisha, though ulikuja na ile ya kuoga ilikuwa ni mbaya, bora umeachana nayo. Yeah, yani kuna wengine nawaona alafu kuna wengine siwaoni. Mnafanyaje kuhakikisha kwamba wote mnakuwa kwenye rula moja mzee, yani kama comedy series, huyu ana kitu chake, huyu ana kitu chake, tukomae tuondoke, au ni kila mtu tu na juhudi zake binafsi?
Sio kila mtu na juhudi zake binafsi. Tunachokifanya comedy series, sawa, kwamba kwenye nyumba mwezi mkafanikiwa wote kwa wakati mmoja bab.
Iko wazi.
Sawa. Tukimtoa Kaperenyo, huyo ni tunamuita giant. Tayari anaelewa pande.
Yeah.
Tuweke sisi sasa ambao ni tunaanza, sawa? Alianza TX, sawa? Akanivuta. Unaelewa? Baada ya kuvutwa na mimi nikaweza kutembea peke yangu. Sasa kinachotokea na mimi namshika mkono mwingine. Kwa hiyo ni cheni ambayo tunaiunga. Sawa? Ni cheni ambayo tunaiunga kwamba mimi nikishamshika Jagwa, Jagwa atakuja kumshika huyu, atamshika huyu, wote sisi tutakuwa kwenye rula moja. Unaelewa? Kwa hiyo tunachofanya hapa ni cheni tunaanza kuiunga mdogo mdogo.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah, okay. Hapo sawa.
Yeah, shout out mna wasanii wanaimba nini uhakika au sio? Au sio uhakika? Kwenye usanii hapo. Oya, wanaitwa Comedy Series, tupo nao hapa tukija kuambia viingilio. Huwa wanatisha sana kwenye show zao. Yaani ni noma, na leo tumeidedicate siku kwa ajili yao, wao kama wao watueleze ni vitu gani vinaendelea, lakini pia Jumamosi itakuwa, au sio? Watakuwa wanafanya nini? Yani na itakuwaje? So ni noma sana. Noma, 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 noma. Noma, ukitaka kuonekana kwenye bango pia tuna mabango ya kutosha, mabango mengi hapa town. Kwa hiyo fanya biashara na Dodoma FM, Dodoma TV, biashara yako pia itaonekana huko kwenye mabango, au sio? Kwa hiyo kama unataka kutangaza kupitia mabango nini, ni uhakika na mambo yote yanakuwa ni mswano mswano lile. Wamenishusha pale, nilikuwepo pale na sura yangu. Toa sura hiyo nyeusi babu. Watu wamechomekea na tai zao, weka hao.
Pilot.
Yeah. Ladies and gentlemen, tuzetu break fupi kidogo tu, tutajoin humu ndani pia na MC Kapelenyo Mgogo Mtata yuko humu ndani. Yeah, naye pia aje kutuambia pia maandalizi yakoje na vitu gani vimekaa. Moja kati ya watu pia ambao ni wanafanya mazoezi ile sana. So maana yake ukishasikia mtu anafanya mazoezi ile sana, maana yake ni anakula
Kusaza au?
Ndio kuzungumza naye leo. Leo hayupo kwenye nani. Kwa president ndo hajavaa t-shirt.
Yeah, kuna mistake tu ilifanyika ndogo, lakini matisheti tunao timu nzima. Yote ni kama kuweka uzito. Unajua kitu ambacho umetufanyia ni kikubwa sana, eh? Sasa kama watu wameweza kuwashika mkono, lazima nyinyi mjishikilie sasa.
Yeah.
Kwa hiyo tulichofanya na sisi kwa ile uzito mlioweka, na sisi itabidi tujazie na mauzito yetu. Ni kama hayo unavyoona leo tulikuwa tunakimbia.
Nimeona maunyama kabisa.
Umeona? Tukua watu kila mtu unajua ilikuwa kama tuseme, sijui tusemeje, baada ya kumaliza kukimbia kuvaa medali wote tulivaa t-shirt. Kwa hiyo ilikuwa kama kitu fulani hivi kwamba mtu akisema ndege ya mama ni vipi, tuna vile vipeperushi.
Okay.
Kwa hiyo tumeweka uzito kwenye kile kitu kikubwa ambacho ametufanyia.
For sure.
Yeah.
Oh yeah. Basa break fupi tunakuja hapa dakika chache kwako. Asante kwa ambao unatazama, wanaitwa Comedy Series, naitwa BNG Mr. Kiru Benediction Ngelangela, whatever.